Naam, kufuatia moto mkubwa ambao ulitokea siku ya jana usiku katika eneo hili karibu kabisa na eneo la Rock City Mwanza. Eneo la Rock City lenyewe halijapata madhara makubwa, lakini kama ambavyo mnaweza kuona ili eneo la Kaski ndio ambalo limepata madhara makubwa na kuteketea kabisa. Na upande wa kushoto kama ambavyo mnaweza kuona picha jinsi ambavyo eneo hili lilivyokuwa hapo awali kabla ambapo halijashika moto rasmi. Na kama tulivyoahidi kwamba tutaweza kuwaletea taarifa leo asubuhi kuhusiana na hali halisi jinsi ilivyo katika eneo lile, na tumepata taarifa ni kwamba kiukweli kabisa bado hakujapatikana majeruhi wala hakuna taarifa zozote mpaka wa sasa kuashiria kwamba labda kuna mtu alipoteza maisha. Na kwa maana hiyo basi jambo kubwa tu ni kwamba jengo hili lililoungua mpaka sasa hivi bado halijajulikana gharama yake halisi ni kiasi gani, na mali ambazo zilizokuwa zimekwisha kuteketea ambazo zilizokuwepo ndani ya eneo hilo. Upande mwingine wa pili ni kwamba nini chanzo hasa kilichosababisha moto huo kutokea? Ni kwamba mpaka sasa bado jeshi la zimamoto halijatoa taarifa yake rasmi, lakini halikadhalika nalo jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yake rasmi kusema hasa ni nini chanzo cha moto huo. Timu ya TanAfrica bado ikiendelea kuwepo katika eneo la tukio, na kama ambavyo anaona hivi ndio eneo la Kaski lilivyokuwa likionekana kabla ya kuungua moto. Kwa kweli unaweza kufikiria tu ni hasara kiasi gani ambayo imepatikana kutokana na moto huo ambao kwa kweli kama ungeweza kudhibitiwa mapema basi haya yote huenda yasingeweza kutokea. Naamini mamlaka husika ziko kazini na zitaendelea kutujuza kile ambacho kinaendelea katika eneo la tukio mpaka dakika hii. Kiukweli jambo tu kubwa la kumshukuru Mungu ni kwamba mpaka sasa bado hatujapokea taarifa za kupatikana kwa majeruhi ama kupatikana kwa mtu yeyote aliyepoteza maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.